Wasiwasi na TFF na bodi ya ligi. Kwa nini hawaweki wazi wakajua kwamba
Umetanda, lakini ni kutokana na hali yake ya changamoto ya kiafya ilikuwa sio nzuri. Alikuwa akisumbuliwa na tatizo la pressure na mambo mengine, unajua uzee huu, na tumemfuata leo tuweze kuzungumza naye kuhusiana na mambo ambayo yanaendelea. Mzalendo wa nchi yetu na mpenda michezo, kama pia unaweza ukaguswa, basi sio mbaya, unaweza ukafanya chochote kile kwa sababu ya kumwezesha mzee wetu huyu kupata huduma. Mzee, pole sana
Asante.
za siku nyingi.
Mzuri kabisa. Ujambo mwandishi?
Aisee, mimi namshukuru Mungu.
Ndio.
Kumekuwa na ukimya wa kutosha na nimekuwa nikiulizwa sana, mzee Chembele mbona yuko kimya na nini na nini, walikuwa juu ya hali yako ya kiafya. Pole sana.
Hali yangu maradhi tu, naumwa mimi pressure, naumwa pingili.
Ndio.
Kwa bahati nzuri nimeenda Temeke nikaambiwa 270,000, 220,000 kwa sababu ya umri. Kama ingekuwa sina umri huu niliokuwa nao 1,800,000,
Ndio.
lakini hospitali zetu nasaidiwa, nimeambiwa 220,000.
Pole sana.
Kwa hiyo bado sijapata hizo pesa.
Ndio.
Nikipata 220,000 nitashukuru. Kama mwandishi au na wengine wenye huruma na uwezo wanao wanisaidie tu, niende Temeke nikapiwe.
Ndio.
Hiyo ndo afya yangu. Naumwa pingili na pressure.
Mzee anaumwa pingili na pressure, anaomba kwa watazamaji wa Nyavuni TV pia na wazalendo na wananchi ambao wapenda michezo ambao mmekuwa mkifurahia huduma ya Sheikh Chembele, anaomba msaada wa 220,000 aweze kupata matibabu hayo. Pili, ningependa kujua mzee Chembele, unajua watu wengi wamekuwa wakiniuliza, nimepata comment tofauti tofauti, ningependa wajue kwamba unashughulika hasa na nini, maana watu wengi wanasema kwamba umekuwa mtabiri na hili na lile, lakini vipi wanataka kujua kwamba Sheikh Chembele anashughulika hasa na nini katika matatizo ya kijamii.
Mimi shughuli zangu ni huduma ndogo ndogo.
Ndio.
Huduma zangu kama mtu vile ana maradhi yanayotibika Kiswahili naweza nikamsaidia.
Ndio.
Labda mtu kaibiwa chake, kadhulumiwa haki yake, basi haja nione.
Ndio. Ndio.
Na yoyote aliona kwamba amedhulumiwa kabisa, sio kwamba anadhulumu yeye, anadhulumiwa yeye, basi haki yake ataipata, ila asiwe mwongo, kwa sababu mtuma hutaki mtu mwongo.
Ndio.
Ikiwa kweli umedhulumiwa haki yako, gari yako imeibiwa, pikipiki imeibiwa, ardhi yako imepunjwa, mnakuwa tembea kuibia na ardhi. Watu wenye uwezo wanachukua ardhi ya mtu asiyekuwa na uwezo, inakuwa mali yao.
Ndio.
Umeelewa? Inakuwa mali yao. Sasa mtu kama kaonewa, tunamwambia mtuma huyu mtu kaonewa, anapata haki yake.
Ndio. Yaani mtu kama ameonewa anapata haki yake.
Anapata haki yake. Lakini awe kweli ameonewa.
Ndio. Asiongopee.
Asiongope. Ukiongopa mtumwa utakuathiri.
Ndio.
Unatakiwa useme ukweli, nimedhulumiwa hekari mbili, nimedhulumiwa pesa zangu, nimedhulumiwa jambo lote, nimedhulumiwa, nitakusaidia.
Lakini kwenye upande wa mahusiano, je, watu wameachana nini, mwanamke hivi na hivi na hivi, kwa upande wa mahusiano, je, hilo swala pia unashughulikia?
Kama watu hawa wameshazaa watoto kisha wakaasiana, mimi nashughulika sana.
Ndio.
Ila kama wote hawajazaa huwa sishughuliki sana. Na kama akitaka bei nitampa kubwa, sababu nitajua kama wanafanya maskhara.
Ndio.
Kuacha mke si jambo dogo.
Ndio.
Umeacha mwenyewe na ukaoa mwenyewe, sasa hutakiwi kusumbua watu. Na ukitaka kurudia basi gharama itakuwa kubwa na utampata mkeo.
Ndio.
Lazima utampata mkeo, atarudi.
Bana, hizo ndio huduma za mzee Chembele. Ukitaka huduma basi hizo ndio mzee Chembele anashughulika nazo. Lakini tunataka kwenda moja kwa moja mzee wetu. Naamini Watanzania na watazamaji wa Nyavuni TV wamekupata na kukuelewa kwamba ni huduma gani ambazo unazozitoa. Maana yake akifika hapo basi wakiona matatizo yamekoma. Sasa tunataka kuzungumzia swala la ili linaloendelea la dabi. TFF na bodi ya ligi wametangaza dabi kuchezwa tarehe 15 mwezi wa 6. Lakini Yanga bado imeendelea kuonesha msimamo wake kutokucheza mechi hiyo. Wewe kama mdau na mpenzi wa mpira unazungumziaje swala hili?
Mimi kwa mapenzi tu ningependa wacheze Yanga.
Ndio.
Lakini Yanga wana haki zao. Wanadai haki zao. Ukiwalazimisha wacheze na wachanganye, kama haki yao wanaidai ipo basi watapata.
Ndio.
Kama hakuna haki ya kupata basi mimi ningependekeza wacheze tufurahi. Yanga pia ni wazuri, wana uwezo wa namna yote kuifunga Simba, nafikiri wana uwezo. Hii sio kusema sana kwa sababu Simba naye wana uwezo kuifunga Yanga, Yanga wana uwezo kuifunga Simba.
Kwa hiyo mchezo wa dabi si starehe, Sio ugomvi wala shari.
Ndio, ndio.
Mimi ningependa wacheze, lakini je, Yanga wanadai haki yao pengine ya msingi. Mimi kisheria mambo ya football sijui, pengine Yanga wanadai haki yao ya msingi.
Ndio.
Nikiwaambia wacheze na wachanganya, wasicheze na wachanganya. Hii haki za sheria za wanamichezo, waziri wa michezo, kila kitu, watu gani na watu gani ambao wanahusika wanajua. Ningeomba wasimamie, si walazimishi kama na mamlaka la. Ningeomba vyombo vya habari vitangaze, kuwaambia wenye uwezo waseme wanaonaje.
Ndio.
Nasikia mfika bungeni, nisikia mfika bungeni, sijui bungeni utaamua nini.
Ndio, imefika bungeni.
Mimi mapenzi yangu Yanga wacheze, tupate raha.
Ndio.
Kama kuta hakuna sababu kudai haki yao, acha wadai haki yao.
Sasa je, kupangwa kwa mechi hiyo ya tarehe 15 kama dabi, maamuzi yaliyofanyika na TFF na bodi ya ligi, unaona ya kwamba yako sahihi?
Kuna vitu vingine vinahitaji busara, vinahitaji hekima.
Ndio.
Chochote nitakachokwambia wewe hapa nitavuruga watu akili zao.
Ndio.
Tunaelewa?
Ndio.
Nitawachanganya alafu naweza nikaweka tofauti. Mimi nafikiri watumie busara zao wenyewe waamue.
Je, ni lazima kutumia busara au kufuata kanuni na sheria za Ndio.
Kanuni ni sheria. Busara ni jambo jingine la kutengeneza kanuni. Maana busara haimo kwenye haki. Busara ipo kwenye huruma.
Ndio.
Tumeelewa? Busara ni tukifanyia watagombana, ili wasigombane tufanye hivi.
Fanyeni.
Hiyo ni busara.
Ndio.
Lakini haki itabaki pale pale. So ni nzuri.
Nakuwa haki.
Kwa hiyo nikiwaambia wafuate busara au wafuate haki, sina uwezo huo. Lakini wataaluma wapo, viongozi wa michezo wapo, wataangalia nini kifanyike.
Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Lakini mimi mapenzi yangu wacheze, kwa mimi napenda wacheze.
Lakini TFF na bodi ya ligi imeonekana kutumia zaidi sana busara kuliko kufuata kanuni. Hii kweli?
Busara sio sheria. Busara si kanuni.
Ndio.
Busara ni kama nilivyokuambia, mtengenezo kujenga kitu. Watu wasigombane, tumieni busara. Acheni kufanya hivi, mnyi majirani, hii ni busara. Lakini sheria itabaki pale pale. Unaelewa?
Ndio.
Tuwezi kuvunja sheria kutegemea busara. Ima busara ina nafasi yake, pia na sheria nafasi yake.
Ndio.
Unaelewa? Busara ina nafasi yake na sheria ina nafasi yake. Ni matakwa ya wenyewe wanaohusiana mambo yao. Kama Yanga watapenda kufuata busara, basi wafuate busara. Ukitaka kufuata sheria, wasubiri sheria zao, haki zao. Sawa?
Ndio.
Usiniingize kwenye fungu la sheria, mimi sio mwanasheria.
Mzee, mbona unatoka? Tunataka tuangalie hapa kwa sababu pia hata Yanga wamekuja na malalamiko kusema kwamba hawaliamini au hawaamini bodi ya ligi na TFF waondoke, hawana imani nao katika swala hili, waondoke wapishe kwa sababu hawana imani na bodi ya ligi na TFF. Hili swala pia unaliangalia kwa jicho gani hili?
Mimi reference zao, yani process zao za mshughuli wao, sifahamu ilikuwaje Yanga Simba wasiende na kwa nini Yanga wakaenda, sababu sijazijua hapa. Laiti kama ningekuwa zinatangazwa sababu nikazisikia, na mimi ningetoa mawazo yangu.
Ndio.
Lakini kutu Simba waendi, Yanga wameenda. Simba waendi, Yanga wameenda. TFF nao wanathamini nini? Wanathamini waende ama siende? Wakaahirisha. TFF na bodi ya ligi wasomi kuliko hata mimi. Lakini waangalie walitumia busara gani? Sheria au busara? Kama walitumia busara, sio haki.
Kama alitumia busara sio haki.
Sio haki. Ile kama wametumia sheria wajibu wao.
Ndio. Ndio.
Ile kama walitumia busara, busara sio haki. Ile kama walitumia sheria ni haki yao. Sasa mimi siingii huko mipango ya kitaaluma kimichezo na nini busara nini siwezi. Ile kama TFF walitumia busara, busara sio sheria.
Mm. Ndio.
Kama walitumia sheria basi wana vipengele vyao.
Ndio.
Sivijui.
Ndio. Mm.
Naomba nielewe hivyo. Nisikuchanganya wewe na mimi sichanganya mwenyewe. Ile kama TFF walitumia busara, nadhani wangeulizwa, TFF wangeulizwa, bodi ya ligi ingeulizwa, wakatoa sababu. Tumefanya hivyo kwa sababu moja mbili. Watu wakaelewa. Kama watoi sababu, tuko ghaibu, hatujui kitu.
Mm.
Si umeelewa?
Ndio.
Hata Simba wenyewe hawajui na Yanga wenyewe wanajui, basi tuko wapenzi au Watanzania wazima hatujui.
Mjadala ulikuwa ni kwamba bodi ya ligi ilistopisha mchezo ile kuonekana kulikuwa na viashiria vya rushwa na uvunjifu wa usalama na pia Simba kuzuiliwa kutokufanya mazoezi siku moja kabla ya mechi. Hiyo ndio ilikuwa ni moja, lakini kwa wanasema kwamba kulikuwa na viashirio vya rushwa na uvunjifu wa Wa amani au usalama pale kandani. Hii kweli na leo wamekuja kwamba wameruhusu. Je, mbona hawajazungumza kwamba katika vile viashiria vya rushwa na uvunjifu wa nani wa amani au usalama, mbona vimefikia wapi mpaka sasa hivi leo wamekuja na kutuambia swala hili? Hii kwako ulioni kwamba lina nani?
TFF na bodi ya ligi wako kimya, watu hawajui madai ya Yanga.
Ndio.
Mimi sijajua vizuri kwa sababu sio mwanasheria hiyo, na madai ya Simba mimi sijajua. Je, maamuzi ya bodi ya ligi watueleze kwamba sababu kubwa ilikuwa ni hii. Sasa wakitoa sababu, tunapo challenge baadhi za habari hizi, tunajua tunazungumza nini.
Ndio hivyo walitangaza kwamba kuna viashirio vya rushwa na uvunjifu wa nani wa amani.
Nani muhusika wa rushwa? Simba, Yanga, bodi ya ligi? Hiyo uashiria wa rushwa, lugha rushwa hii, bodi ya ligi, TFF, Simba, Yanga. Wasiwasi ya rushwa, kuna uchembachemba wa rushwa. Watuambie rushwa ili muhusu nani?
Ndio.
Mwandishi, ili muhusu bodi ya ligi, TFF, Simba au nani?
Ndio. Ndio.
Watuambie sasa, tujue fulani ni mtu wa rushwa, sio kubahatisha.
Ndio.
Na kama TFF walibahatisha wamekosea, kama wana ushahidi watangaze
Ndio.
kwamba kulikuwa na rushwa na hii na hii na hii, ili kuondoa janga hili.
Ndio.
Lakini katika mambo haya ya kisheria na wasiwasi na TFF na bodi ya ligi, kwa nini hawaweki wazi wakajua kwamba wasiwasi wa ni rushwa inamhusu nani?
Ndio.
Wanaonaje? Watuambie wasiwasi ya rushwa inamhusu Simba.
Ndio.
TFF wamekula, bodi ya ligi wamekula, au Yanga wamekula, watuambie.
Ndio.
Unaona? Lakini tunababaika tu, TFF ipo, bodi ya ligi ipo. Kwa nini hawasemi bodi ya ligi?
Ndio.
Muhusu nani? Bodi ya ligi iseme. Kama bodi ya ligi au TFF imehusika na rushwa au Simba, waseme bodi ya ligi wanaficha nini? Mbona kazi nyepesi tu hiyo? Kama Yanga utoa rushwa waseme.
Ndio.
Nani inamhusu rushwa? Rushwa nani inamhusu nani? Mbona watuambii? Inamhusu Simba, Yanga, bodi ya ligi au TFF? Kwa hiyo wao kama waseme ukweli, mimi nafikiri bodi ya ligi na makosa na TFF na makosa.
Ndio.
Kama watu weke wazi. Na bwana Karia ndio ofisi wetu.
Ndio karibu.
Atuambie bwana, eti na bosi mkubwa, tuna rais wa mchezo. Kachaguliwa na FIFA na CAF. Mimi namuamini sana Karia, lakini mbona asemi rushwa hii inamhusu nani? Tumeelewa vizuri.
Ndio.
Mimi nafikiri bodi ya ligi ikisema ukweli kwamba Yanga ina haki lakini imekosea hapa, Simba ina haki, wao ndio waseme, ndio viongozi wa mchezo. Miaka yote minne iliyopita wao ndio viongozi. Huu mwaka wa tano kama wanamaliza au vipi, wao ndio viongozi. Makosa yao kwa nini hawatuambii?
Ndio.
Makosa ya Simba, makosa ya Yanga au makosa yao waweke wazi kwamba tumekosea hapa na hapa na hapa. Sisi wadau tutashiki, tutafurahi tu kutangaza bodi ya ligi mchezo wa tarehe 15 mwezi wa 6. Yanga wanasema hatutaki. Wanafanya siku ishafika sasa ya mchezo, Yanga hawakwenda na watu waishalipa kiingilio. Wanafanyaje? Wanafanyaje?
Hatari hapo.
Wametangaza tarehe 16, 15 mwezi wa 6.
15.
Watu watatoa viingilio wao, wataingia, watalipa pesa. Siku ya mechi Yanga hawakuingia uwanjani. Watalipa pesa bodi ya ligi au TFF?
Hawatolipa. Hawalipi.
Hawalipi.
Ndio.
Sasa tunafanya mchezo gani? Mara ya kwanza pesa hazikulipwa. Na hizi hapa zisipotee tena. Sasa hii ni kwa rushwa wao sasa. Wao ndio rushwa.
Wao ndio rushwa sasa.
Sasa wao ndio rushwa.
Ndio.
Maana kama walijua wazi Yanga hawatakuja au Simba hawatakuja, kwa nini walipokea pesa mchezo? Na ile wanatangaza Yanga hakwenda, watu watalipa kiingilio. Basi rushwa TFF na bodi ya ligi.
Rushwa ni TFF na bodi ya ligi.
Tusizunguke kama rudi watakuwa sasa, tuwaambie wao ndio wataka rushwa. Wakichukia utupe tafsiri.
Ndio.
Bodi ya ligi kasirika kwamba kwa nini tumeambia rushwa? Waseme kwa nini hawakuwa wazi katika mambo.
Ndio.
Tunapenda soka sisi. Mimi napenda sana mpira ucheze. Yanga na Simba timu zetu za hapa. Na ndio maana mimi siko katika misingi, mimi napenda Yanga, mimi napenda Simba. Mungu amejalia mimi sina sifa hizo. Mimi na sifa kupenda mpira. Miaka 4 iliyopita au mitatu iliyopita Simba Yanga wamecheza mpira mzuri, wamefanikiwa, tumeona. Na wakitoka Simba na wakienda wakitoka Yanga na Simba tutafurahi vile vile. Ni timu zetu za nyumbani. Ni timu za nyumbani. Mimi nafikiri jambo hili jambo dogo sana. Si kubwa hili jambo, isipokuwa TFF na bodi ya ligi ndio wenye rushwa.
Ndio walaji wa rushwa.
Ndio wewe usikatae kauli yangu.
Ndio.
Mbona wasemi?
Ndio.
Umeweka wapi kimya? Umeweka wapi kimya? Umeweka wapi kimya? Sema ulipoweka, kama usemi mwizi.
Kama usemi mwizi.
Kama usemi mwizi, TFF itwambie, bodi ya ligi itwambie, tuwatoe wa amani. Kama umekaa kimya tuna mashaka nao.
Bana, hayo ni maneno ya mzee Chembele. Shehe wangu huyu ameweza kufunguka mengi sana kama ulivyoweza kumsikia. Wadau wa soka hawa wanasema kwamba kama TFF haijazungumza basi wenyewe ndio walaji wa rushwa, wenyewe ndio wenye walaji wa rushwa wakubwa. Mimi sio maneno yangu, ni maneno ya mzee wangu mzee Chembele. Mimi naitwa Oswald wa Nyavuni TV.